ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika iman, naona muda umekwenda. Ningependa niangalie tu mambo mawili yatakayosalia insha Allahu Taala. Allah akitupa afya na uwezo tutakuja angalia Ijumaa inayofuata. Tukienda katika jambo la 10, hamlul khubzi, kubeba mkate, wal khirfani, na kondoo, amama aljinazati, mbele ya ule msafara wa maiti au mbele ya kile kitanda cha maiti. Wadhabuhuha, na kuwachinja kondoo hao, baada dafni, baada tu ya kuzika, watafriquha ma'al khubzi, na kuwagawa pamoja na ile mikate mnayobeba. Jamani, si mtihani huu. Watu wenda kuzika, waonekana wameshika kondoo kadhaa, waonekana wamebeba mikate. Lengo wakifika kule baada ya kuzika, wale kondoo wanachinjwa, kisha alafu hatimaye nyama kama zile wanagaiwa watu, na ile mikate pia wanagaiwa watu. Wapenzi katika imani, hata kama ili jambo wanalifanya kwa ajili ya Allah, halijapokewa hadithi yoyote ambayo kwamba inathibitisha Mtume aliyafanya au masahaba zake alikwenda kuyafanya sahaba hata mmoja. Hakuna kitu kama hicho. Na lau kama watachinja kwa ajili ya yule maiti, fahadha shirku la akbar yukhrijuka min almillati, hii itakuwa ni shirki kubwa inakutoa ndani ya Uislamu. Na ikikutoa ndani ya Uislamu, fala budda an tashhada an la ilaha illa Allah marratan ukhra, hiyo lazima upige shahada kwa mara nyingine uingie ndani ya Uislamu. Biduni dhalika fa anta mushrikun, usipotubia fa anta fi nari abadan, wewe ni motoni milele. Hiyo ndo hali halisi. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukienda katika 11, i'tikadu ba'dihim, kuwa na itikadi na imani baadhi ya watu, anna aljinazata, hakika ya kile kitanda cha maiti. Kwa lugha sahihi, kitanda cha maiti kinaitwa tusi, sio tusi la kumtukana mtu. Tusi ni kile kitanda cha maiti. Sasa baadhi ya watu wana imani na itikadi anna aljinazata, hakika ya kile kitanda cha maiti, idha kanat salihatan, inapokuwa maiti wake ni mwema, yani alikuwa mcha Mungu, khaffa thiqaluha, uzito wake unakuwa ni mwepesi, ala hamiliha, kwa wale wabebaji, wa asra'at, na jeneza linakwenda spidi namna hii. Mpaka baadhi ya watu huwa wanasema, Sheikh, mashallah, huyu bwana ni mtu mwema Sheikh. Akiulizwa kisa na mkasa, wewe haukuona ubebaji wa jeneza lake? Mashallah, lilikuwa jepesi sana na watu walikuwa wanakwenda kwa kasi ya ajabu. Huyu ni raudatin min riyadil janna, yuko kwenye bustani miongoni mwa bustani za pepo. Huyo ni baba yako gani alokuambia hadithi hiyo? Kuweni makini, msije mkasema huyu bwana ni mkali, lazima niwe mkali, kwa sababu mtume mwenyewe katika jambo hili la kuzuliwa alikuwa mkali. Akasema, man kadhaba alayya mutaammida falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote ambaye atansingizia mimi kwa kukusudia tu, basi ajiandae makazi yake ni motoni. Vipi mimi siwe mkali kwako? Yaani uwe na itikadi jeneza limekuwa jepesi, basi huyu ni mcha Mungu anakwenda peponi. Maana wewe wafahamu ilmu al-ghaib, ilmu ambayo iliyofichika. Wapenzi katika imani, ningependa tuangalie jambo ambalo ni la mwisho, ili insha Allahu Taala katika Ijumaa iliyopita tuweze kumalizia masala kama haya. Jambo la 12, ikhraju sadaqati, kutoa sadaka, ma'al janazati, pamoja na yule maiti. Wa minhu, na miongoni mwa sadaka wanazozitoa, Isqau al-irkusus, huu ni mti wa aina fulani, sijui kama huku upo. Nimejaribu kuangalia jina lake katika upande wa Uswahilini, lakini naona nimetoka kapa. Lakini ni vigongo vya aina fulani ambavyo vinasagwa au vinatengenezewa maji fulani, yani kama mfano wa juisi, watu wananywishwa maji kama yale. Walaimunu wa nahwuhu, na limau na mfano wa malimau. Kuna baadhi ya watu wana mambo kama haya, eti maiti ile inatolewa sadaka kwa kupitia vitu kama hivyo. Wapenzi katika imani, tuelewane Kiswahili, usije ukaninukulu vibaya ya kwamba maiti haifai kutolewa sadaka. Kuna sadaka tunjaria ya jamaa, sadaka yenye kuendelea, mojawapo ikiwa ni nini? Mfano ni ilmu yuntafau bihi, ilmu ambayo itakuwa na manufaa kwayo. Mfano kama mimi, sijisifu, lakini ndio mfano uliokuwa hai. Leo mimi nawafundisha nyinyi, wewe ukatoka hapo ukaenda fundisha mtu mwingine. Mfano mimi nawafundisha watoto wenu, wakitoka hapo wakafundishe wengine. Hii ni sadaka tunjaria, mpaka mimi naingizwa ndani ya kaburi. Hii ni sadaka ambayo ni amali inafikia kwangu mimi hata kama nimekufa. Mulielewe hilo. Na hata wewe mzazi unaposimama imara na kidete, mtoto wangu nataka uisome dini ili uje unifae mimi maishani mwangu pamoja na familia yangu, na kesho mbele ya Allah ukapate mahala pazuri, pia ni sadaka tunjaria. Mtoto yule ambapo wewe umekufa, mtoto anainua mikono kila akikaa na kuombea dua, kila akikaa na kuombea dua. Au tunahitaji watoto ambao baada ya kufa mtoto anachukua wenzake wanakuja kusherehekea kwenye kaburi, wanakuja kupiga pombe pale. Kwa hiyo sadaka tunjaria inafaa. Lakini miongoni mwazo ni kama mfano mtu kuchimba kisima. Sheikh, baba alikuwa na uwezo lakini hakuchimba kisima, lakini watoto wakasema baada ya kulipa madeni ya baba anayodaiwa, wakasema ya kwamba kama watoto, wacha tuchimbe kisima kwa ajili ya baba yetu. Thawabu zinamfikia mzee kama yule kule kaburini. Wamemjengea msikiti au madrasa, kila kinachofanywa pale basi ina maana thawabu zinamfikia. Lakini leo tunafanya mambo ya ajabu ajabu, mauzauza, ndio kama haya. Eti mtu tayari ashazikwa katika kasumba walizokuwa nazo, anapewa juisi ya aina hii pamoja na juisi ya malimau, eti ni sadaka inatolewa maiti. Wewe uliipata hadithi hiyo kwa babu yako gani? Kwa hiyo wapenzi katika imani, haya ni baadhi ya mambo ambayo yapo katika upande wa sala zima la maiti. Insha Allahu Taala, Ijumaa itakayofuata tutajaribu kuangalia katika upande huu, maana bado hatujamaliza. Lakini wapenzi katika imani, ninapozungumza mimi, naomba msiniachie mimi kama mimi. Hii ni faida, najielimisha mwenyewe, najikumbusha mwenyewe, lakini upande wa pili nawakumbusheni na vile vile na waelimisheni. Lau ukiyaona mambo haya yanafanyika mahala fulani, tayari ukumbuke hili jambo tuliambiwa halifai kisheria, linalofaa kisheria ni hili. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salat.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.